Kwa majina ninaitwa Kenasi Kagisi. Mimi ni mchungaji katika kanisa la Kingdom Power Church, na leo nimepata hii fursa ya kuweza kuzungumza na wewe, na nina imani ya kwamba kwa wakati hiyo haunione, lakini muda unaokuja utaniona, na utakaponiona ina maana kwamba ni wewe ambaye niko nazungumza naye. Tunamshukuru Mungu, tumekwisha kuomba na zaidi tukishukuru kwa ajili ya fursa hii. Kuna neno moja ambao limezoelewa sana kuzungumzwa siku hizi ambalo kwa upande mmoja linakera, unasikia kama vile halifurahishi, na kwa upande mwingine ni inahitaji mafunzo fulani ili labda liweze kuwa nzuri zaidi. Ni jambo ambalo limekuwa zaidi kwa ajili ya kuwahesabu wachungaji kuwa kama vile ni kazi ya kudharauliwa, ni kazi ya kawaida, ni kazi ambayo haina thamani. Sasa siku ya leo nilifikiri labda niweze kuzungumza kwa ajili ya thamani. Katika lugha ya Kiingereza ni values. Mtu ana thamani zake, mtu anaheshimiwa. Thamani ni mtu anaweza kuheshimiwa, mtu anaweza kuhesabiliwa katika society au katika watu wengine, mtu anaweza kuhesabiliwa akiwa na thamani fulani. Na hizi thamani mara nyingine wachungaji wengi wamezipoteza au wamezikosa, na wanapozikosa inakuwa kwa upande mmoja ama kwa upande mwingine, watu wanawafikiria wachungaji vibaya au wachungaji wenyewe wanafanya vibaya kiasi ya kwamba watu waweze kuwadharau. Nitaanza kwanza kusoma neno hili katika kitabu cha Timotheo wa kwanza sura yake ya 4 kuanzia mstari wake ule wa 12, 11 hadi 13. Nasoma kwa Kiswahili. Biblia inasema hivi: mambo haya yaagize na kuyafundisha. Mtu yeyote asikudharau kwa kuwa wewe ni kijana, bali uwe kielelezo kizuri kwa waamini katika usemi, mwenendo, upendo, imani na usafi. Haya ni vesi tatu ambazo nimetamani, haya tatu ambazo nimetamani tuweze kuzizungumza kidogo. Na neno hili kabisa nimewahi kulihubiri safari nyingi sana, na limekuja na linaendelea kububujika sana katika roho yangu kiasi ya kwamba ninajisikia leo tuweze kulizungumzia kidogo. Hapa ni Paulo ambaye anaandika, anamwandikia Timotheo, na anamwandikia Timotheo mwenyewe, anamwambia mtu asiudharau ujana wako au asikudharau kwa sababu wewe ni kijana. Nafikiri kwa kawaida kwa vikundi ama kwa masehemu au hata shuleni, kama headmaster anataka kuambia neno hili, kusema neno hili, mara nyingi atatumikisha kuwaambia wanafunzi. Anawaambia wanafunzi wake, nyinyi wanafunzi, si mnaona huyu teacher, mnamuona teacher huyu, sipendi mtu yeyote aweze kudharau huyu teacher kwa sababu ya hili hili, ni teacher nzuri, mambo yale yote ambayo headmaster anaweza kuyaongea kwa wanafunzi. Lakini hapa Paulo yeye amefanya jambo tofauti kiasi ya kwamba badala ya kuambia wanafunzi, yeye anamwambia mwalimu, mwalimu, mtu siache hata mwanafunzi mmoja akudharau hapa kwa sababu wewe labda ni kijana au kwa sababu wewe ni hivi, lakini wewe uwe na hapa ndio palipo na pointi yangu. Wakati ambapo watu wanachekelea wachungaji, wanasema wachungaji, kila mmoja anakuwa leo ni anajiita mchungaji, kila mmoja anakuwa anajiita ni mchungaji. Mara nyingine hawa watu wana haki ya kusema hivyo kwa sababu Mara nyingine sisi wachungaji tumepoteza thamani yetu. Vitu tunavyovifanya ni tofauti na vile ambavyo tunastahili kuvifanya. Kwa mfano, wewe mchungaji uwe mlevi, unakunywa pombe, unafanya hivi, watu watakao kuona watasema nini? Watasema ya kwamba basi uchungaji, hata kila mtu anaweza akawa mchungaji. Kwa hiyo wewe ndio unadharaulisha uchungaji. Matendo yetu yawe mazuri. Na ndio maana Paulo yeye badala ya kuwaambia wanafunzi au kuwaambia waumini, akamwambia ya kwamba wewe Timotheo, mtu asikudharau na mtu hata kudharau kulingana na yale ambayo wewe mwenyewe unayatenda, yale ambayo wewe mwenyewe unayaishi, yale ambayo wewe mwenyewe unayaonesha kwa watu wale ambao wanakuzunguka. Acha nikuhimize mchungaji mwenzangu, matendo yako yaweze kuwa matendo yaliyo mazuri, hata katika maneno yako. Biblia ikasema ya kwamba na maneno yenu yawe yenye kutiliwa chumvi. Lugha Biblia zingine, versions zingine zinasema yawe yenye kutiliwa munyu. Kama wewe ni mchungaji, maneno unayoyatoa, mara nyingine wewe ndio mwongo, mara nyingine wewe ndio unachonganisha watu, mara nyingine unatoa habari hapa unapeleka habari pale. Utakuwa mchungaji namna gani? Watu watakuheshimu namna gani? Utakuwa umepoteza ile dignity yako, utakuwa umepoteza thamani yako. Kwa hiyo acha neno hili liweze kuwa kwetu sisi wote wachungaji, ya kwamba tuweze tupatie thamani hata kifo cha Yesu Kristo. Wakati yeye alipokuja, alikuja kuwa mfano kwa watu wote. Na kama hatufuate mfano wa Yesu Kristo, hapa hatuna sababu ya kuitwa wachungaji. Mchungaji ni yule ambaye ni mfano mzuri. Hapa yeye alisisitisha vizuri sana. Paulo akasema ya kwamba bali uwe kielelezo kizuri kwa waumini katika usemi. Maneno mara nyingine yanayotoka kwa mchungaji, unajiuliza, je, huyu ni mchungaji ama sio mchungaji? Watu watasema nini? Ni wewe unayedharaulisha uchungaji. Mimi wakati nilipotaka kubarikiwa kuwa, ilipobidi nibarikiwe kuwa mchungaji, wakati fulani nilikuwa nasaidia hata katika uongozi wa kanisa, na ikapendeza uongozi ya kwamba niweze kubarikiwa, lakini nilikataa kwa sababu nilikuwa naona sasa vile uchungaji sasa ni jambo la aibu, sababu kila mtu anakuwa mchungaji. Lakini baadaye ilibidi nilihamua baadaye nikasema basi sisi wote ndio tutakuwa tumechangia neno, lakini tabia zetu afadhali ziwe tofauti. Yule ambaye anakuwa na yeye hapatie thamani yule uchungaji, basi hiyo ni kazi yake, haitasababisha wengine wasikuwe wachungaji. Kuna wachungaji wa kweli na kuna wachungaji wengine ambao ni feki, kama vile wanavyozungumza watu mabarabarani au watu wa ulimwengu huu. Wanasema wachungaji hawa ni mafeki, hakuna wachungaji tena hapa, hakuna hili, maneno mengi ambayo yanasemewa. Lakini tafadhali wewe mchungaji, heshimisha uchungaji wako, heshimisha kifo cha Yesu Kristo, heshimisha maandiko matakatifu, maagizo ambayo hata Paulo ameyaagiza kwa Timotheo ya kwamba uwe mfano, mtu yeyote asikudharau. Hii inaweza ikawe mtu yeyote asikudharau, uwe mchungaji mzuri ambao ni mchungaji katika usemi. Watu wanapokuja kwako wasikia kwamba wanakuja kupata msaada katika maneno yako, sio wewe uwe wa kwanza katika kuchonganisha watu. Wauone upendo kati yako, ndani yako unawapenda watu, you have a compassion, kama vile jinsi Biblia inasema kwa ajili ya Yesu Kristo. Yesu Kristo, Biblia inasema kwamba alipoona makutano akawahurumia, akawa na compassion na yale makutano. Na sisi wa Kristo tuwe na sisi wachungaji tuwe na huruma kwa Wakristo ambao wamekuwa kundi la Mungu, watoto wa Mungu, wana wa Mungu ambao wametiwa chini ya uongozi wako. Kwa hiyo wachungaji, tafadhali tuweze kuwa mfano katika usemi, katika mwenendo, katika upendo, katika imani na katika usafi. Hili litakuwa nzuri sana. Acha tuende mkono wa pili au upande wa pili kwa ajili ya wale watu ambao wanazoea kusema sema wachungaji, wachungaji, wachungaji. Kuna watu wengine hawezi kumaliza siku mzima haja criticize wachungaji. Biblia inasema hivi, usimguse mpakaliwa mafuta wangu. Yesu au Bwana Mungu ametupaka mafuta, amepaka wachungaji mafuta ili waweze kuifanya kazi yake. Lakini wewe umekuwa nani kiasi ya kwamba ujitie wewe ndio jaji wa wachungaji? Hautaki kumwona mchungaji, hautaki kumwona mtu yeyote yule, bali inakuwa kama vile neno lako ya kusemea, iwe kilioni, iwe kwenye kusanyiko zozote zile za namna nyingi nyingi. Wewe ni kazi yako kusema wachungaji na kutahadharisha mwenzangu mpendwa, ya kwamba hawa watu ni wapakaliwa mafuta wa Mungu ambao Mungu amewapatia responsibility ya kuweza kuichunga kondoo zake, kuchunga kondoo zake. Lakini ukiwa unasema na unafanya kile ambao wanasema mkiingereza stereotype, ya kwamba kuwaunganisha watu wote, ya kwamba wote wako hivi. Ukiona mmoja anafanya hivi, na moja kwa moja wote wanakuwa namna hiyo. Vinywa vyetu viwe vinywa ambayo vinakuwa na tahadhari katika kusema mambo ambayo mara nyingine hauna uhakika ya kuwazia pekee. Unawaza tu ya kwamba ni mimi nafikiri fulani anakuwa hivi, wachungaji wote ni hivyo hivyo. Unajua hili neno ambalo Paulo amemwandikia Timothy si kwa wachungaji pekee, ni kwetu sisi wote, kila mtu, kwa sababu kila mtu yeye anaweza akadharauliwe kwa njia moja ama nyingine kwa sababu ya vile yeye anavyosema. Naye na sisi wote watu wa kawaida ni lazima tuweze kuchunga thamani yetu. Unaweza ukawe mtu mzima, unapoyaongea mambo mara nyingine unajiuliza haya yametoka wapi, huyu anayasema namna gani, kusengenya, kufanya hili, kufanya lile. Mpendwa, unaposikiliza sauti hii, unapoona nani hii, tuweze tuchange, tuweze kubadili attitude yetu, namna tunavyopokea mambo yetu. Usiwe wewe ndio mhukumu wa watu wote. Usiwe wewe ndio msengenyaji wa watu wote. Isiwe wewe ndio kila mtu unamuona yeye ni mtu. Paulo amesema tuwe mfano, ni sisi wote. Kwa sababu una responsibility sehemu moja ama nyingine. Unaweza ukawe baba ambao unastahili uwe mfano kwa watoto. Unaweza ukawe mama ambao unastahili uwe mfano kwa watoto. Unaweza ukawe binti ambao labda uko unaongoza, unaweza ukawe manager, unaweza ukawe workers anywhere ambao uko na responsibilities ambao zinakubidi nayo hiyo uweze kuwa mtu ambaye anakuwa mfano mzuri. Leo kabisa ninasikia ndani ya roho yangu kwa ajili ya kuwa mfano. Niwe mfano mzuri kwa watu. Wewe uwe mfano mzuri kwa watu wote. Biblia ikasema tafuteni amani na watu wote. Tuwe mfano wa amani, ambao mkiingereza wanasema the peacemakers. Kuna watu wengine akifika sehemu hivi, hata kama kulikuwa amani, vurugu inapita inaingia. Tuwe wa peacemakers. Nimalizie na mfano mmoja ambao mtu mmoja amenieleza si zamani tu, siku hizi, kwamba alienda kwenye shopping center na alipokuwa hapo akaona mtu mwingine anakuja. Huyo mtu alikuwa mwana mama ambaye alienda shopping center, na alipokuwa hapo akaona mwanababa anakuja. Yeye alipotoka ndani ya gari, huyo mama akamwona huyo mtu anamuelekea, anakuja kumsalimu, akamsalimu vizuri, akaongea naye vizuri, mazungumzo mazuri kabisa, anampatia smile nzuri.
Na baadaye huyo mtu akamwambia, wewe, mimi nimezoea sana. Huyo mtu baba akamwambia, huyo mzee akamwambia kwamba unajua nini, mimi nina umri wa miaka 75, lakini unaponiona si unaona kama vile mimi ningali kama vile kijana kijana tu. Yule mama akanjibu, yeye, naona kama vile wewe ni kijana kijana hivi, kama ningekuuliza nina miaka ngapi labda usingejua mimi na umri gani kwa hapa sasa. Lakini kitu moja nikwambie siri, mimi maisha yangu mengi sana nimeyapitisha. Nimefanya kazi ya kijeshi na ninapitisha maisha yangu kwenye mashopping center. Najisikia wakati mwingine niende nikatembelea watu, haujui. Unaweza ukafika unamzungumza na mtu, unamchekea, unafanya nini, kumbe unaweza kusaidia maisha ya huyo mtu kwa njia hiyo. Kwa sababu wengi, usione sisi sote tunatembea tunakuja kwenye mashopping center tunafanya uemezi na nini na nini. Wengi mara nyingine anaweza akapita usiku mzima hajalala, mawazo yanazunguka huko yanaenda huko na huko. Akipata mtu ambaye anamchekesha, mtu anayemfurahia, mtu anayemzungumzia, unaona mara nyingine unaweza ukaponye mtu pasipo kujua. Neno hilo lilimgusa huyo mama, hata na mimi aliponieleza hiyo habari ilinigusa sana. Wampendwa, tuwe wa peacemakers, ndio inatupatia thamani katika uzima wetu. Tusiwe watu wa kusema hili, kwa kusema hili, wa kusema hili. Katika yote tunayoyaishi, yote tunayoyafanya, ni afadhali tuweze kuwa watu ambao tunaweza kuwa mtu ana shida, wewe uko katika nafasi ile kwa kumsaidia katika hiyo shida. Si shida ya kipesa tu, lakini shida hata ya kuzungumzia na mtu, kupatia mtu cheko kidogo, na unaona inaweza ikasaidia mtu. Kwa hiyo hacha tuwe mfano wakati wote tunapofanya hili, ndio thamani ya mwanadamu. Mwanadamu ni lazima awe na values, awe na thamani ambayo itaweza kumfanya yeye aonekane kabisa, apate heshima mbele za watu. Wachungaji, mara nyingine wachungaji wote wanakosa heshima kwa sababu ya yale ambayo nyinyi mnayafanya. Na nyinyi watu, na nyinyi mnafanya mara nyingine mwajaji watu kwa kuwaambia yasiyostahili, mwajaji wachungaji. Kwa kujaji wachungaji mnafanya kama vile kuwajaji watu wote, na hiyo si mazuri mbele za Mungu, ni machukizo mbele za Mungu. Naamini neno hili litakugusa, naamini neno hili litakusaidia, naamini neno hili utalifanyia kazi utakapolisikia, kwa sababu ni hali ambayo imekuwa common sehemu zote. Huku wachungaji wanataka hata majina, wanataka wawe na majina ile ya hatari hatari. Wakristo au watu nao wanakuwa hawezi kukaa bila kumsema mchungaji. Badili tabia zako uweze kuwa mfano. Kila mmoja iko na kitu cha kuweza kufanya, cha kuweza kuplay kulingana na mstari huu ambao Paulo amehimiza Timothy, hacha ukuhimize na wewe katika kusema kwako, katika kucriticize watu hata wakubwa kwako, hata wadogo kwako, dada zako, kaka zako, wandugu, community. Hacha hilo, wewe uwe peacemaker. Unapofika sehemu na watu wote wafurahi na kusema kwamba kweli huyu amekuja kutusaidia. Amini hilo litakusaidia, na Mungu atubariki sote. Utakaposikia hili, unaweza kufanya comment yoyote ile ambayo unajisikia, na Mungu atatusaidia sisi sote katika haya. Paulo akasema ya kwamba wafunze watu jambo hili, waamini wote. Uwe mfano katika upendo, uwe mfano katika mwenendo, uwe mfano katika kweli. Vitu vitano ambao amevimention hapa viko kweli vya muhimu sana kama tungeweza kuvizingatia katika maisha yetu. Si wa viongozi tu, kwa sababu kila mtu ameitwa kuwa kiongozi. Una responsibility za sehemu. Unapofika hata kwenye kikundi hivi, maneno unayoyasema unasahau ya kwamba wewe ni kiongozi. Kiongozi sio kwa sababu tu ya majina, mimi nikuwe hivi nikuwe hivi. Kiongozi awe mfano. Asante sana na Mungu akubariki hadi tutakapokutana tena.